Yamezungumzwa mambo mengi hapa. Imezungumzwa kuhusu miradi ya maji, na Mheshimiwa Waziri ameahidi miradi hii ya maji ataitekeleza. Nataka nitoe wito kwa Wizara ya Maji. Katika uhakiki wa miradi ya maji kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2018, miradi ya maji iliyohakikiwa na wataalamu wa fedha kutoka kwenye Wizara ya Fedha, palikuwa na miradi yenye thamani ya bilioni 119. Miradi iliyokuwa ya ukweli ilikuwa na thamani ya bilioni 17. Kati ya bilioni 119, madai yaliyokuwa ya kweli ya mradi uliofanyika ni bilioni 17. Kwa hiyo miradi mingine yote ilikuwa ni hewa. Watu walikuwa wanadai fedha kwamba wamefanya kazi za miradi ya maji, lakini maji yalikuwa hayapo. Maana yake haina tofauti na kusema miradi hewa, na hizo fedha hazikulipwa. Ninajua 2013 hukuwepo wewe, 2010 na ngapi hukuwepo wewe, na baadaye alikuwepo Mheshimiwa Kamwere, alikuwepo Rwenge na wengine wengi. Nimekupeleka pale ukafanye mabadiliko ili miradi ya maji iliyopangwa hapa Makambako yenye thamani ya bilioni 45, na umesema kufika mwezi wa 9 makandarasi watakuwa kwenye site, ukalisimamie hilo, kwa sababu nina matatizo sana na baadhi ya miradi ya maji, na ndiyo maana nimekuwa nikifanya mabadiliko kwenye miradi ya maji hata kwa mawaziri. Ni kwa sababu miradi haileti impact kwa wananchi. Zinazungumzwa fedha kwamba zimeenda kwenye miradi lakini hazikuenda. Kuna wakati fulani nilienda kule kanda ya Ziwa, ninauliza mradi wa maji uko wapi? Zimetumika milioni 400, zilikuwa milioni 800 lakini maji hayapo. Sasa nikuombe waziri na watendaji wako mkawe wakali kweli kweli. Kama una uwezo wa kuvuta bangi ya Njombe ili uwe mkali, kaivute. Kaivute kisirisiri ili wasikuone ukiivuta. Ili ukienda kwenye mradi hawa mainjinia wa maji wakafanye kazi. Nilishatoa maagizo mainjinia wote wa halmashauri za wilaya wote Tanzania nzima wahamie Wizara ya Maji, ili miradi yote iwe inatekelezwa centrally, badala ya kukaa kule wanazungumza miradi ambayo ipo kwenye makaratasi. Nimeona hili nilizungumze kwa sababu kwa sasa hivi tumepata fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maji. Tunataka miradi hii ya maji ikawaguse wananchi, hasa wananchi maskini. Huwezi ukawa na mji mkubwa hivi kama Makambako halafu maji ni shida. Haiwezekani. Na ndio maana watu wetu saa nyingine wanapata kipindupindu halafu tunatumia fedha nyingi. Nimeambiwa Tanga pameingia kipindupindu. Sasa sifahamu kama ni sababu ya maji au ni kwa sababu ya uchafu. Lakini ninachotaka kutoa wito kwa waziri, ninakushukuru sana, unajitahidi, unazungukia miradi mingi katika nchi, unafanya vizuri sana sana, nasema kwa dhati. Saa nyingine huwa ni mgumu mimi kusifia mtu, lakini ninaona kazi unayoifanya ya kuzungukia miradi na kutoa maagizo pamoja na naibu wako. Zidisheni pale sasa kwa kuwasimamia mainjinia. Kama ni kufukuza, msiogope kufukuza. Fukuzeni mainjinia wa maji ambao hawaperform.
Ninalisema hili kwa dhati ili kusudi watu wajifunze matumizi bora ya fedha za walipa kodi. Makambako oye! Makambako oye! Saa nyingine kuyapata maendeleo lazima nguvu kidogo iwepo.